2025, lakini tumemwona msanii ambaye alikuwa Konde Gang pale, namzungumzia Anjella. Yeye akawa ametuambia kwamba anauaga 2024 na 2025 yeye anaiacha rasmi Bongo Flava. Inaonekana ni kama vile mziki umemshinda mara baada ya kutoka Konde Gang.
Mziki umemshinda kitambo tu. Yaani wewe ukishatoka King Music, Konde Gang, Wasafi, ukishatoka huko wewe umeisha. Kwani Rich Mavoko yuko wapi? Rich Mavoko si unashika shika mkono sasa hivi na chini wana maana. Kashapotea. Wale watoto wa kwa Alikiba wakaja kwa Harmonize wanamtoja na nani sijui na Chidi na Kili wako wapi?
Chidi na Kili.
Ashapepea. Lava Lava yuko wapi?
Yuko safi na Lava.
Kwa hiyo bwana, hivi vitu hivi vinahitaji uthubutu wa hali ya juu sana. Nasoma sijui. Kwa hiyo Anjella kama ameamua kuacha mziki, kwangu mimi sawa tu. Kwa sababu kwanza si mjamzito. Au? Si mjamzito Anjella?
Niliona tumbo.
Ah, mimi kwangu mimi najua Anjella mjamzito, kwa hiyo mwache alee mimba, mwache alee mtoto, akishamaliza atarudi kwenye mziki.
Amesema yeye ameacha kabisa, anarudi kwa Mungu.
Kama ameacha, eh?
Anarudi kwa Mungu wake.
Ah, kama ameacha sawa, aende tu sasa hivi studio akaimbe nyimbo za makanisani, magospel, amrudie Mungu wake. Sio kwa ubaya na kumrudia Mungu tena mimi nimependa sana. Kama namrudia Mungu, shout out Anjella. Yes, amerudi kwenye njia yake kuu.
Lakini alishikwa mkono na Zuchu nikapewa gari na nini.
Sasa Zuchu kwa nini asingemshika mkono kwenye Bongo Flava akamnyosha? Wamempa gari asili kwa kiki tu akapiga show kwa inaonekana kabisa kama ile wamempeleka Sumbawanga wamepiga piga show miguu yenyewe mibovu mama.
Mwedi utamtibia.
Muda donya na umo wale mmoja. Ah, wamemtibia. Yule Mpleva anayo mpaka leo, yule Mpleza.
Gari anayo au ana?
Anayo? Nikuulize anayo?
Mimi sijaiona bado.
Amtafute Zuchu mwambie gari unayo.
Kuna gari ile geresha.
Hawana mipango bana wewe bana. Yule amebugi mwenyewe kutoka kwa Harmonize kwenda huko kwa wajinga wajinga huko, wamemvuta vuta masikio. Sasa hivi mwisho wa siku mtoto wa watu asikiki, watu hawamjui, mwisho wa siku mpaka ameacha muziki. Angekomaa, mbona mwenzake Ibra kakomaa? Si yule pale anakula matunda sasa hivi.
Anasema kuna vitu alikuwa anapitia pale ambapo ameshindwa kuvumilia.
Anapitia nini? Mbona Ibra yule pale ameshaongea, amepitia vingi na mpaka sasa hivi Ibra sasa hivi anakula kuku kwa mrija. Si yule pale Ibra sasa hivi anakula kila siku collab tu. Kila siku sasa naomba collab. Ndio msanii ambaye anaongoza kwa makolabo mengi mwisho wa mwaka, ndio na leo dogo ndio 2024.
Ametoroka Mirembe.
Eh, mbona mwenzake amevumilia? Sasa hivi si yule pale anakula kuku kwa mrija, maisha yanaendelea. Kwa hiyo maisha ni uvumilivu.
Anasema yalikuwa mazito walikuwa wanafanyiwa pale na kina Kajala.
Maisha mazito nini bana, ukitaka kumtoa roho au ndio mazito au ni mwakula nani amtaki?
Walikuwa hawamtaki Kajala.
Wangekuwa mtaki angefika pale. Kajala kama nani sasa? Yeye bosi wake Harmonize. Kajala anahusika na nini? Ana mipango bana. Kwanza kuandika kwenyewe mpaka andikiwe.
Anjella.
Eh, anaandikiwa alafu sasa studio huko wiki mzima nyimbo moja. Anarudia anarudia na alafu mwisho wa siku akae kukasirika. Kwa hiyo mwache atulie. Kama amemrudia Mungu wake, kwangu mimi shout out. Sababu napenda mtu akimrudia Mungu wake, napenda mtu akirudi njia kuu. Kwa hiyo nampongeza. Kwa hiyo awaachie wenyewe kina Zuchu na kina Nandy mziki wao.
La mwisho Dingano, nimekutana na mjadala huu zaidi ya mara moja ama mbili kuhusishwa Ibra pamoja na Mbosso katika swala zima la ushairi, lakini pia ukimpa kolabo nani ambaye unakuwa umeyakanyaga?
Ukimpa kolabo, si ndio bana? Ibra umeisha, ila Mbosso kwa kuandika yuko vizuri. Yaani kila mmoja ana nafasi yake. Ibra ukimpa kolabo anaua. Sawa? Mbosso ni mtamu sana kwenye kuchora mziki. Anajua kuandika udogo. Na mimi Mbosso nampenda toka yuko ya Moto Bendi. Na mimi ukiniuliza wachafuni msanii gani kipenzi chako, mimi nakwambia nani? Mbosso. Ndio namuelewaga mimi Mbosso. Mbosso anajua kuchora mziki. Mbosso nyimbo za Zuchu anaandika yeye.
Nyimbo za Zuchu?
Eh, Mbosso. Mbosso ndio aliyobaki pale mchoraji wa mziki baada ya Harmonize na Mavoko kuondoka. Harmonize alikuwa anachora mziki wote. Sasa hivi Harmonize hayupo. Ndio maana nyimbo zao zimekuwa za ajabu ajabu. Chomeka, chomoa, pita hivi, pita hivi, mshike huyo sijui nini, sijui kufanyaje hivyo. Lakini mziki kipindi kile alikuwa anachora Harmonize pamoja na Mavoko. Wanampa blaza, imba. Sasa hivi aliyobaki ni Mbosso ndo anachora mziki kumchorea Zuchu na kumchorea na Mwambino.
Ina maana kwa tangia ondoke Harmonize pale hakuna hit song nyingine yoyote kali.
Sasa umeona nyimbo zao zieleweki. Wewe umeona nyimbo za Harmonize, ukichukua nyimbo za Harmonize ukachukua nyimbo zao zinafanana. Nyimbo za Harmonize unakaa na shangazi, mjomba unasikiliza. Nyimbo za wale unakaa na mkwe huwezi kuplay. Unajua tunaonekana sina maana hapa. Sababu nyimbo zao hazieleweki. Sawa, tunazicheza club wapi wapi, lakini ni nyimbo ambazo ni za hapa hapa tu, hazifiki mbali. Unajua zile. Ya ila Harmonize kama ukichukua Better Go, hata mzugu ukimwekea hapa unajua yes, nice. Chukua single again. Mara sijui. Chukua mama, chukua Sainiga au sio bana? Utaelewa, tuchukua boss. Yaani unaelewa tu kwamba huu ni pure muziki. Sawa bana. Alafu kuna makopo muziki. Kwa makopo ndo haya. Kuna vitamini Kuna Vitamin Music alafu na Makopo Music ndio wanaimba hawa. Kwa hiyo nyimbo zao hao ukikaa na wakwe, ukikaa na nani huwezi kuplay. Moja moja sawa utaplay ukikaa na wakwe. Lakini Harmonize hana nyimbo za matusi. Nyimbo zake zote ni za maisha. Ukizisikiza mwenyewe kwanza unajua kabisa yes, huyu jamaa anajua kuimba. Hicho tu. Kwa hiyo kwangu mimi Harmonize ndio msanii bora sana 2024.
Okay, tutajie sasa listi ya wasanii wako ambao wamefanya vizuri mwaka 2024, ukimtaja kuanzia namba 1 mpaka namba 5.
Kwa kwanza Harmonize, wa pili Diamond, wa tatu Marioo, wa nne Alikiba, tano Rayvanny. Imeisha.
Zuchu hayupo hapo?
Hayupo. Hayupo.
Zuchu hayupo kabisa.
Anaimba kitu gani? Au hizo nyimbo zile wiki moja hamna kitu? Eh? Au siji?
Albamu yake anasumbua lakini.
Albamu gani? Kwani ameshatoa albamu?
Ametoa albamu inaitwa Peace and Money.
Mimi mbona sijui hiyo. Peace?
Peace and Money.
Ah, mimi mbona sijui albamu jamaa wangu. Na kila siku niko mtandaoni. Ameitoa lini?
Ina muda muona wiki 2 hata 3.
Ina streams milioni ngapi mpaka sasa hivi?
Inasumbua huko.
Ina namba ngapi? Inasumbua nini? Namba za Marioo albamu yake tunaziona kila kukicha, wanatupa Spotify, Shazam yeye tayari. Au nani nini hapo nani au nani au Play tayari wameshaweka chati zake.
Waliweka lakini sijafuatilia kwa siku mbili.
Hamna nyimbo bana wewe bana. Nyimbo za matusi hamna albamu pale.
Hamna album.
Baba, albamu sio kama kwa hapa unajua. Sawa. Muuliza Rayvanny albamu yake iko wapi?
Chui.
Ah, sasa Harmonize ananyoosha sana, haki ya Mungu. Haki ya Mungu. Harmonize ndio mwenye hizi kazi. Mwacheni yeye mwenyewe anatoa albamu kila kukicha na watu wanamsikiliza kwa sababu nyimbo zake zinasikilika. Unajua albamu inabuma kwa sababu gani? Una mvuto, una nyota music, nyimbo zako hazieleweki. Umesoma sijui. Hivi Harmonize ndio msanii mpaka sasa hivi ana albamu zaidi ya 6 au 5. Si ndio? Na albamu zote zimepita, zote zimepita. Zimepita kwa sababu gani? Maandishi. Jamaa anajua kuchora, jamaa anajua kuandika. Nyimbo zake kuzisikiza unashawishika kabisa upakue albamu mzima usikilize. Sawa? Sasa Rayvanny ndugu yangu. I say, mpaka Mwamposa amehusika kwenye albamu ya Rayvanny. Sawa? Charlie. Afa atakuja kutoboa Zuchu.
Bwana, Konde amegoma kabisa kutuletea shemeji. Safari ameamua kukaza kwa siku.
Hatutaki safari hii, tumeshamwambia hatutaki. Tulia kwanza, fanya kazi. Hizi takataka zipo tu.
Mambo za wanawake yake pembeni.
Nataka kazi sasa hivi. Wamesha kusulubu sana. Kama shemeji basi Posho Queen. Kajala nilishaongea mara ya mwisho tungeandamana. Hatumtaki na taki hata kumsikia.
Lakini Mwijaku anampigania arudi.
Ah, mpigania wapi content zile bana, anatengeza hela na yeye. Na ndio maana hata mwenyewe amesema kabisa katika kitu ambacho hawezi kufanya ni kumrudia Kajala. Yaani tutakuwa na maelezo mangapi ya kuwaelezea jamii kwa nini tumemrudia Kajala. Yaani tutaanzia wapi kwa mfano?
Amewadhalilisha.
Vya kutosha mna.
Amewapiga.
Katupiga na kitu kizito, kaondoka na magari yetu, kaondoka na maduka yetu, kaondoka na pesa zetu.
Pesa zina thamani.
Lakini sisi mwisho wa siku tumekulu. Afu bado tumrudie tena huyo kwa mara ya tatu. Wewe mwanamke arudia mara tatu.
Hizi zile ndinga mliwezaje kuzisamehe? Ndinga za gharama vile.
Tulimwachia. Tulimwachia. Si mara nyingi tukishampa kitu mtoto wa kike huaga hatunaga muda wa kumnyang'anya tu, yani tukishaachana. Yaani ukishachukua umechukua cha kwako cha kwako, changu changu. Kipindi chetu sio na mimi unanihudumia, kwa nini kunyang'anya? Chukua ondoka nazo, ziko wapi mpaka sasa hivi? Wewe unaziona barabarani. Na hawezi kuzihudumia.
Ni moja ya kauli zake Harmonize niliwahi kusikia kusema kwamba akidate na mwanamke basi anahakikisha naye anakuwa na maisha.
Yeye anakuwa na maisha mazuri kama alikuwa nayo yeye, hata akipita ajua yes. Huyo mwanamke wa Doni. Unajua si sana kwa yeye Doni afu mwanamke wake anaendesha ST. Sasa zile kuzihudumia zile range Kajala hawezi, kauza.
Acha bwana.
Nakwambia kauza, kabaki na noa yake.
Acha bwana, sio kama zipo
Hazipo, zingekuwepo zingetrendi mjini hapa. Ninavyojua waandishi habari. Sio mnazichukua kila siku. Juzi kati simu moja hapa alikuja na gari gani? Kajala 1 au Kajala 2?
zile hajajanazo zilikuwa zimepaki.
Amekuja na gari ya nani? Ah. Wewe range unapaki? Range unapaki? Wewe babu vipi? Zote zimeshauzwa. Hawezi kuzihudumia. Unajua bana, yale magari yanahitaji na kipato. Sawa? Kuna gereji zake za marenji. Gereji ya range hamna gari ya ST wala Prado, hamna. Ni range tupu. BM tupu, Nissan tupu. Gereji yao inakuwa hiyo moja. Sasa gharama kuzihudumia yale magari yafungiwa spanners system. Kwa wanacheza na system tu. Ana hela mwanamke.
Sikia na sponsor.
Ah, sasa sponsor ndo amhudumia kila siku. Gari mimi na Harmonize, alafu sponsor atengeneze.
Baba na hela.
Ah we, sio kweli. Yaani gari yenyewe mimi afu sponsor. Wewe kwanza hamna kitu kibaya kama kuhudumia gari wale ndio mwanaume mwenzio kwa mwanamke. Yaani bora umhudumie mwanamke, sio uhudumia gari. Au labda umpe mwanamke pesa hii, afu mwanamke ndiye ambaye, na mwanamke mwenye akili hawezi kuambia baby naomba gari, naomba hela nikafanya service. Atakwamba pesa kwenye vipengele vyake then ndo anaenda kufanya service. Yes.
Basi poa Dingano, tumepiga story mingi sana. Asante sana kwa time yako.
Hiyo imeisha mwanangu, tuko pamoja, karibu sana.